Sehemu kubwa ya kitabu cha Mwanzo kinaelekeza habari za Yusufu. Sijui kama umewahi kujiuliza kwamba kwa nini kinataja sana habari za Yusufu. Leo nataka tujifunze somo linalo kichwa kinachosema toka jamaa kwenda taifa. Kutoka jamaa kwenda taifa. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo ndicho ambacho kinatengeneza taifa la wana wa Israeli. Na taifa hilo sio kwamba lilizuka tu kwa bahati mbaya, isipokuwa lilipita katika mapito mbalimbali. Tunajifunza kwamba Ibrahim ndiyo ambaye anapewa agano. Baadaye Ibrahim pamoja na Isaka na Yakobo wanajumuishwa katika agano ambalo Mungu anaagana pamoja nao. Na ni kupitia sasa katika uzao wao ndipo tunakuja kupata taifa la wana wa Israeli. Toka jamaa mpaka taifa ni kipindi muhimu ambacho jamaa ilibadilika ikaenda kuitwa taifa. Kitabu cha Mwanzo mwishoni mwishoni pale kuanzia sura ile ya 37 mpaka 48 ni habari za historia ya maisha ya Yusufu. Yusufu ametajwa sana hapo, amerudiwa rudiwa sana. Sijui kama umewahi kutafakari kwamba kwa nini anatajwa sana, anarudiwa sana. Ukweli ni kwamba Yusufu ndiye ambaye aliunganisha ukoo kwenda kutengeneza taifa la wana wa Israeli. Maisha yake tangu mtoto, akiwa ni mtoto wa Yakobo, anakuwa katika maadili mema, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, lakini pia anakuwa chukizo kwa ndugu zake. Yusufu anaota ndoto ya kwamba atakuja kuwa mkuu kuliko ndugu zake. Yusufu anachukiwa zaidi. Yusufu huyu ambaye anakasiriwa, anachukiwa na ndugu zake, hawamtaki kumuona na wanafanya njama ili waweze kumuua. Lakini kwa sababu Mungu ana mpango mwingine pamoja na Yusufu, anazuia zile njama. Hatimaye Yusufu anauzwa, anaenda katika utumwa katika nchi ya Misri. Huko anaenda pia anauzwa kwa Potifa. Huko pia anaishi katika mazingira ambayo ni magumu. Anaenda pia hatimaye anaishia kwenda gerezani. Kwa hiyo historia yake na maisha yake vinaeleza vizuri namna ambavyo amepita katika mapito mbalimbali. Yusufu huyu ndiye ambaye anakuja kuunganisha taifa la wana wa Israeli. Soma kitabu cha Mwanzo 37 mpaka 48. Ukisoma hapo utaona habari za Yusufu namna ambavyo ametajwa sana. Kwa hiyo ni kiunganishi. Huyu ndiye ambaye alitengeneza na akaenda kufanya watu ambao walikuwa ni jamaa, ndugu, na hatimaye wakaenda kutengeneza taifa la wana wa Israeli. Israeli ni jina la ushindi, lina maana ya ushindi. Ni jina ambalo Mungu alimpatia Yakobo baada ya kuonekana ana imani imara. Kwa hiyo Mungu akasema kwamba umeshindana na wanadamu na umeshinda, umeshindana pia na Mungu, umepata ushindi. Kwa hiyo akasema kwamba kwa sababu umepigana na malaika, basi utaitwa Israeli, hutaitwa Yakobo. Kwa hiyo unaposikia wana wa Israeli ni watoto wa Yakobo, watoto wa mshindi. Kwa hiyo Yusufu amehusika sana kutengeneza kile kizazi, maana baadaye kwenda kule Misri njaa ilipotokea na hatimaye Yusufu akawekwa kuwa mfalme, akawekwa katika cheo cha pili cha nafasi ya ufalme, akawa na mamlaka mengi. Baadaye Waisraeli wana wa Yakobo wanaenda kuomba chakula kule Misri, na hatimaye mpango unafanyika, ndipo wanahamia Misri. Na unapomaliza kitabu cha Mwanzo, unapokwenda kutoka kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, moja kwa moja kinabadilika kutoka jamaa kwenda taifa, kwamba wana wa Israeli wakawa taifa kubwa, wakakua, wakazaliana, wakawa wengi. Kwa hiyo huo ndio mwanzo wa taifa la wana wa Israeli. Yusufu alihusika sana na ndio maana ametajwa sana katika kitabu cha Mwanzo.
Kwa hiyo unaona jinsi gani ya kwamba amehusika katika mambo ya msingi katika kutengeneza taifa la wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli, wana wa Yakobo walipokuwa wameenda Misri ili kukimbia njaa, ndiko huko wakazaliana, na hatimaye Yusufu kwa sababu alikuwa na mamlaka akawapa eneo zuri. Baadaye Yusufu anapokufa wanazaliwa wanakuwa wengi. Hawa ndio ambao wakaanza kuitwa taifa la wana wa Israeli. Kwa hiyo huo ndio chanzo cha kuelekeza kutoka jamaa kwenda kwa taifa. Lakini pia Yusufu ametajwa mara nyingi katika maandiko, ameorodheshwa mara nyingi. Kuna visa mbalimbali karibu 130 vikieleza uaminifu wa Yusufu, jinsi alivyomtetea Mungu, jinsi alivyokuwa imara. Hata katika nyumba ya yule mkuu kule Misri, mke wa mkuu akawa anamtamani ili aweze kufanya zinaa naye. Yusufu alikataa kwamba siwezi kutenda ubaya huu nimkosee Mungu. Kwa hiyo Yusufu ametajwa kwamba alikuwa ni mwaminifu, na Mungu leo anatafuta wakina Yusufu ambao watasimama wakiwa waaminifu kuweza kuitetea imani. Hicho ndicho kielezo kifupi kutoka jamaa ya Yakobo kwenda taifa la wana wa Israeli. Mungu aweze kukubariki. Tuombe. Baba, asante kwa somo hili, tusaidie tuendelee kujifunza na masomo mengine. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amina. Mungu akubariki.